Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Izake Mulucha Ashibe, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu Sudi.
Asante sana Bibu Kortantine Adama kwa fursa ya habari muhimu. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka na taarifa unaosema kuwa mwili bila uhai wa baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Deproje, mkaaji wa kata la Mwemezi ya tatu, umeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika asubuhi ya siku ya Jumatatu ya tariki 4 Agosti mwaka 2025 maeneo ya Mwemezi ya pili mjini Baraka, na ambako mpaka sasa kifo chake bado kufahamika. Huko Kamituga ni kwamba swala la ongezeko la kamba zenye kuwekwa na wazalendo kwenye maeneo mbalimbali za barabara zinaendelea kuwa unyanyasaji kwa raia, ambako kwa sasa wasafiri wanalazimika kulipa pesa 10,000 za Kongo kwenye kila kizuizi. Mpaka Kamituga na Mwenga, mashirika ya kiraia yapiga mayowe kwa serikali kuu ya Kinshasa. Katika habari za kitaifa na kimataifa ni kwamba Rais wa Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki William Ruto amesema kuwa juhudi za SADC na EAC zinafaa kutatua mzozo ulioko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia mchakato wa jumuiya hizo hauendani kabisa na ule wa Washington na Doha. Mpaka hapo mwenzangu Bibu Kurtantina Adama, la ziada sina, naweka nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Katika malengo ya kutathmini namna gani kipindi kipendelevu cha wasikilizaji Kumepambazuka na Radio Kivu kinaweza kuanzishwa kupita tena kwenye redio, ndio lengo kuu la kikao kilichoendeshwa na mabingwa Jumapili hii ya tarehe 3 Agosti mwaka huu kwenye uwanja wa Radio Kivu mjini Baraka. Katika mahojiano na mwenyekiti wa kundi la Kumepambazuka na Radio Kivu, Bwana Kabosfon, ameutaka uongozi wa Radio Kivu kuangalia namna gani kipindi hicho kitaweza kuanzishwa kupita kwenye redio kama anavyoeleza hapa.
Ndiyo bwana mtangazaji, tumeandaa kikao leo hii kwa sababu yapata sasa miezi watu hawakusanyiki, na tuliona ni vema watu wamekwisha kupotea na tunakwisha watu wanaanza kutuambia ke tunapoteza kundi, tukaona ni afadhali tukutanane ili tuandae tena kikao na tujue namna gani tunaweza anzisha kipindi chetu cha Kumepambazuka na Radio Kivu. Malengo ya kikao hii ya kusema ya kwamba kipindi kianzishwe, na tulikamata conclusion kwa pamoja, tukasema ni lazima kipindi kianzishwe kwa kuelimisha jamii pamoja na watu ambao wanafata redio ya kijamii Kivu. Mbinu ambazo tutatumia tulijifunza kwa pamoja, tukaona ya kwamba tukuona namna gani tunaweza tukapata mafuta ya kuendelesha kipindi na kuendelesha redio pia. Tukakubaliana kwa pamoja kusema ya kwamba ni sherti tufanye umuhimu wa kutafuta mafuta kwa kuandaa kiweze kuanzishwa vizuri kama gisi inavyokuwa desturi ya kipindi. Sisi tumeshika kama vile azimio kwa kusema ya kwamba kwa yeyote ule ambaye anapenda Radio Kivu, kwa yeyote ule ambaye anakuwa pembeni ya Radio Kivu na yeyote ule ambaye anayetusaidia atusikilize na atusaidie, asitutupilie, aendelee kutusaidia kimchango, kimawazo, kimafikra kwa kuendelesha redio yetu ya kijamii Kivu. Ndiyo lingine la kuongeza ni kusema ya kwamba watu watujongelee. Hili ni kundi ambalo halina ubaguzi, ni kundi ambalo linapenda watu wowote wa kila tabaka watujongelee ili waje waone maendeleo ya kundi letu la Kumepambazuka na Radio Kivu.
Kwake Jonas Seba Mchabela, coordinator wa muungano wa waandishi habari mjini Baraka na tarafa la Fizi na aliyeshiriki kwenye kikao hicho, amesema kufurahishwa na kundi hilo huku akitoa umuhimu wa kipindi Kumepambazuka na Radio Kivu.
Ndiyo bwana mtangazaji, tumeandaa kikao.
Hiyo club nimeifurahia na nimesema kwamba lazima wakamate mbinu, waweke mastrateji ili kwamba si wao tu watalemewa na mzigo, waone jamii, waone watu maarufu, na niwaambie watu kwamba wakati watakapoona tume ya hiyo club inakuja kuomba msaada, kuwafasiria kuhusu kipindi hicho, sababu kina umuhimu sana, kinasaidia watu kuongea kuhusu mambo ambayo yanaendeka katika jamii, mambo ambayo yanaendeka na mapendekezo pia. Naamini kwamba lazima watu wajitolee kuchangia ili kwamba hiyo radio iendelee kutumika na iamke mara tena, kwa sababu itasaidia watu kutoa malalamiko na viongozi watasikiliza na watachukua hatua za kubadilisha mambo. Jambo langu la mwisho ni kwamba tupende radio zetu hapa nyumbani, si Radio Kivu tu. Hatuwezi kujifungia sisi peke kuongoza radio na gharama zote, lazima tuelekee watu wengine ambao wanaotusaidia. Ndio umaarufu wa radio ya kijamii. Radio ya kijamii tusijifunge, twende kwenye jamii. Kuna watu ambao wana uwezo, wanaweza kutusaidia kama tunawafikia kwa moyo mwema, na hotuba nzuri, watatoa mchango ili radio ziendelee mbele.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, mwili bila uhai wa baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Deproje, mkahaji wa kata la Mwemezi ya tatu, umeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika asubuhi ya siku ya Jumatatu ya tariki 4 Agosti mwaka huu, maeneo ya Mwemezi ya pili mjini Baraka, ambako chanzo cha kifo chake bado kujulikana mpaka sasa. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Bawili Shabani Bewele, kiongozi wa kata la Mwemezi ya pili, ameanza kwanza kutoa picha ya hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa vitengo husika na usalama kuwa na zoezi ya kwenda haraka wakati wanaposikia habari kama na hiyo.
Ndio, nilikuwa kwenye kazi yangu ya mfereji, kutengeneza mfereji wangu pale kwangu, nikapata chef d'avenue akakuja kuniambia kama kule Kutanganyika ku plage kuko maiti. Mimi peke tukatoka nao hapo mpaka ku la polisi, tukaenda visiter la police kuambia, bakatuambia twende ku Croix Rouge, tukaenda ku Croix Rouge, tukaenda ku mairie, tukajulisha maire de la ville, na njoo sisi tuliteremuka kwa kwa enquête. Picha halisi tulikuwa na chef du quartier wa Mwemezi 3. Niliona siwezi enda mbio mwanamke, sikufika kwa kiongozi, nikafika kwa kiongozi wa Mwemezi ya tatu, tukamwitisha yule mwanamke akafika pale. Mwanamke alivyoeleza, alieleza hivi, ndugu journalist, mme wake yeye akwaji na roa, mme wake anafanyaga maproje ya matomate, malengalenga, mavitu gani. Sasa mwenzake mwenye alitoka kumatongo njo alikuya akaenda aseme bende kufanya peshe, bwana twende kufanya peshe, akambeba mwenzake, kumbeba mwenzake ule ule usiku akarudia, akacha kuuliza mwanamke, mme wako iko wapi? Mwanamke akamjibu, mme wangu we, Mungu simulienda naye. Mwanamke akalala. Ule bwana akatoka akaenda. Asubuhi tena ule ule rafiki yake mme wake tena akapanda mpaka juu, akaenda kumuulizia tena ye mke wake, na habari ya kifo ikamfikia pale pale vyake na mke wake, na nikakamata moto kwenda kujulisha mke wake pale. Ndio sisi tulitembea mpaka hivi, mke wake iko kukituo cha polisi na mikono ya wazalendo, ndio kwenye wanaenda kumuoji aelezi vizuri.
Na mpaka hivi.
Sasa gisi mke wake alisema anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 50, lakini iliona kama ile miaka ni kidogo, 60, 60 na zaidi. Kwa kuya kufanya mankete, mie peke nikanunua mainite nikaita procureur. Procureur akaniuliza pako ba OPG pale, nikamwambia ndio pako ba OPG bako pale. Maiti ilikuwa maeneo ya hivi manyumba vinyi vikwapo, hivi manyumba vinaingilingiliwa na mai hapo. Karibu tu tutasema ni voisin na Sule, marehemu Sule. Njo tulienda kwa ile maiti. Ilikuwa maji. Bo serikali njo ilitoa. Ba OPG njo balitoa. Kulikuwa ba débardeur walikuwa pale njo bakabambia baitoshe. Tulisubiri Croix Rouge tukachoka. Baka autoriser bale banani batoshe koro ya mtu bakaitia pale, tukatafuta madrape tukaenda kumfunika ile madrape na njoo isiko tu pale vile. Mtu mwenyewe ashafahamika ni mtu wa Mwemezi ya tatu karibu na chef du quartier Kotongo, bako bajirani pale. Ana mtoto mmoja, mke wake ameniambia na mtoto mmoja. Kwa ujumbe wa serikali, sisi kama vile wa chef du quartier tuko na magumu mingi tunafanyaga tukipata habari kama hiyo ya mtu anafariki maji, kwa kwenda kumtoa mle maji ni kaka kama vile seremoni. Ndio nitaweza kuomba serikali hiyo inafanya kama sisi tunatoka hapa kwenda kupeleka maripoti kule ku serikali, na wao wanatufasilite na sie kusudi wao wanatuma watu hivi. Tulienda ku serikali, lakini kwa kuona kama wanatuachililia muda umepita mwingi sana.
Kwa kutosha ile maiti mule kwa kuifikisha nchi kavu. Kumbe tunaomba serikali iwe inafaa tukifikisha mahabari na wenyewe wao wanakuwa chapu kwa kuwa na ukuya kutusaidia ile kazi. Juu ule mtu aishapata familia, mke wake aishakuwa pale, programu ile ya kuzika kufanya vitu gani ni hapo sasa.
Malinde. Shirika la rahia sekta ya Mutambala limesema kupokea kwa shingo upande matamshi ya wami wa asili kupitia odo kwenye mitandao ya kijamii isemayo kuwa wametoa siku 7 pekee kwa vikosi vya wazalendo kuondoa vizuizi vyote ndani ya barabara na kuacha kile wanachoamuru upande wao. Emedi Kahongo Bieneme ni kiongozi wa shirika la rahia sekta ya Mutambala, anaonesha hapa machache yaliyozungumziwa kwenye audio ya wami wa Fizi.
Kama wami, jambo la kwanza walikwenda kuzungumzia juu ya mabarrière na kuomba zile barrière zote ambazo ziko njiani zitoke, lakini wakasema wao wami watajifunza njia ambayo wataitumia, hasa wataacha kamba ambayo wao wami watakuwa wanaweka na kukongoa watu pesa, na kutakuwa majeto ambazo zitakuwa zinagabuliwa kwa watu juu mtu ajikutane akilipia fasi moja hivyo analipia mterritoire mzima. Vraiment
Mwishowe Emedi Kahongo anaonesha mtazamo wao kuhusu ujumbe huo.
sisi kwa hii message yenye walitosha, ya kwanza walisema barrière zote zitoke, ya pili walisema hawataki création ya ma groupe arme zingine, wabaki tu na hizi kundi ambazo zinajulikana ambazo zinakuwa kwa sasa. Vraiment tunaweza pongeza ile mawazo yenye wa chef de village walisema, tunafurahi kwa ile zibariere zitoke. Tulisikia alisema ya kwamba makréation ya manouvelle groupe arme nazo zisikue, ndiyo tunaweza sapoti, lakini sisi comme société civile tunacondamner fermement position ya wami ambayo iko na malengo ya kutracasser raia. Kama mmefanya kitu na amukuhusisha wahusika, ninajua kwamba suluhisho kwa haraka haiwezi patikana kwa hiyo shida, paske tumepata maneno ya wami wao walikwenda kuona magumu ya raia, wakasema haiwezi wezekana kutokana na matatizo mbalimbali ambayo iko natokea, inabidi hizi kamba ambazo zinawekwa illégalement mu njia zitoke. Lakini cha ajabu tena wao wami wanasema ni sisi wami ambao tutaanza sasa kukongoa, yaani pale kuko conflit d'intérêt na yenyewe kwetu comme société civile hatuwezi patia pa, na ndio kwa maana tunakwenda kuambia wami ambao wamekutana sage ambao wametoa kwetu comme société civile hatukubaliani kabisa kabisa kabisa, na tunaomba kwa raia yote ya secteur yetu ya Mtambala kutokutembea sawasawa na ile maamuzi ambayo wami wanakwenda kuichukua. Nous comme société civile tunalomba wa population wote wasitekelezi kabisa yale ambayo wami wanakwenda kuisema. Hiyo ni voie ya tracasserie ku population na hatuwezi kuifumbia macho.
Na sasa tunajitupa viwanjani kwa habari za michezo ambako hali yazidi kuwa mbaya kwa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wachezaji wanaoshiriki ligi ya nyumbani kunako michuano ya CHAN, ambako katika mchezo wa kwanza DRC walitandikwa bao 1-0 dhidi ya Kenya. Kwa undani wa habari hii ya michezo namkaribisha Sudi wa Sudi Valente kwa ushirikiano na Omari Makelele Ozile.
Nam, barabara kabisa, Bibi Cortantine Aldama. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo, siko peke yangu, nitakuwa naye mwenzangu Omari Makelele Uzile mwanzo hadi tamati. Katika habari tulizonazo kwa siku ya leo ni kwamba tournament ya Colonie de Vacances iliweza kupigwa mchana wa siku ya kwanza ya tariki 4 Agosti mwaka 2025, ambapo majira ya saa 7 kamili za mchana klabu ya AS Majengo ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya FCH, huko klabu ya AS Kalinga majira ya saa 9 ilitoka vile vile sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Tujen ya hapo Mwandiga.
Na Msudi wa Sudi Valentine, kwamba ni kushukuru kwanza kwa kuweza kutoa matokeo hayo na katika michuano ya Colonie de Vacances kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 15, mimi nafikiri kuwa uongozi wa shirikisho la soka hapa katika tarafa la Fizi kwa vijana hawa wasiozidisha umri wa miaka 17 uliweza kufanya kitu cha maana sana, kwa kuwa tunaendelea kuhudhuria mitanangi hiyo, ni kwamba vijana wanaendelea kuonesha viwango vizuri, na nafikiri kuwa itakuwa ni chimbuko nzuri kwa timu za daraja la kwanza hapo wakati michuano ya ligi ya nyumbani ya Championnat Locale mwaka 2025 2026 utaweza kuanza. Ninafikiri kuwa ni vizuri sana na vijana wanaendelea kuonesha viwango vizuri kunako tournament hiyo.
Lakini pia ni kwamba michuano ya Coupe d'Afrique des Nations kwa wale vijana waliochezea ligi za nyumbani iliweza kupigwa siku ya Jumapili, ambako timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard iliweza kutandikwa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Kenya Uzile.
Na Msudi wa Sudi Valentine, kwamba ni matokeo ya kusikitisha kwa timu ya taifa ya DRC ya vijana wanaoshiriki ligi za nyumbani, kwa kuwa ukiangalia kocha huyu Otis Ngoma ni mechi yake ya 4 tangu achukue usukani wa kuongoza Leopard hiyo, lakini kwa sasa hajapata ushindi hata umoja na hajapachika bao hata moja. Na la kushangaza sana Sudi wa Sudi ni kwamba mchezaji wetu kutoka hapa tarafani Fizi Linda Mtange, ambaye kila mtu anamjua, ambaye aliweza kutoka meilleur joueur wa ligi ya hapa DRC, ikuweje mchezaji huyo tena aanze nje? Kwa kuwa ukiangalia list ya kocha Otis Ngoma, mchezaji Linda ambaye anaonekana ni mchezaji bora wa msimu ya DRC mzima aliweza kuanza nje mwanzo hadi tamati. Alivyoulizwa kocha, kwa nini mchezaji kama huyo ambaye aliweza kuonyesha kiwango kikubwa kuliko wote hapa DRC mwaka huu huwezi kumwacha nje, kocha alijibu kuwa Linda aliweza kuachwa nje kwa sababu ya huenda akapata majeraha mapema, na vile vile aliweza kujiunga nyuma na kikosi cha timu ya taifa. Ukiangalia hiyo ni matamko ambayo labda tuseme hayawezi kabisa ikakonvekre watu, haiwezi ikaingia katika akili za watu kuwa uende kumwacha mchezaji nje kwa kuwa ya kumogopea majeraha, alafu wale wengine ambao walikuwa ndani ya uwanja waweze wakapata majeraha. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ya taifa ya DRC ambayo uongozi wa timu hiyo kule Kenya inaonyesha kuwa kuna ile ambayo anasema tribalism iko mingi, kuko mtoto wa shangazi na mjomba ndo wanaikalia. Na ukiangalia kabisa matokeo na kiwango cha timu ya taifa kule Kenya, hakuna matumaini ya kufika mbali kunako michuano hiyo. Kocha Otis Ngoma anakuwa anaonyesha hali ambayo ni ya kupendelea zaidi sana, ni ya kupendelea Sudi wa Sudi.
Lakini vile vile tukiachana na habari hizo za katika bara la Afrika, tumalizie na habari za usajili zo katika bara la Ulaya. Ni kwamba Uzile, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno João Palhinha amesaini kandarasi mpya kuanza kutumikia klabu ya Tottenham Hotspur hapo nchini Uingereza.
Sudi wa Sudi, klabu ya Le Havre AC ya ligi kuu hapo nchini Ufaransa ipo kwenye hatua za mwisho kwa sasa kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Kitanzania ambaye ni Mbwana Ally Samatta. Mchezaji huyo anakaribia kuweka rekodi mpya kuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kushiriki ligi kuu hapo nchini Ufaransa. Na vile vile Sudi wa Sudi, nahodha wa klabu ya soka ya Inter Miami ya kule nchini Marekani, Lionel Andres Messi amepata jeraha kubwa kwenye msuli wake wa mguu wake wa kulia, hatua itakayomfanya kukosa mechi kadhaa kulingana na taarifa za klabu hiyo inayoshiriki ligi hapo nchini Marekani.
Ni kufikia hapo Biukortantina Dama, ndipo tunaweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa ushirikiano na Omari Makelele Ozile kwa habari hizo za michezo zenye kupendeza. Msikilizaji, endapo ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM. Kwenye mtandao wa Facebook unaweza kutupata kupitia maandishi Radio Communautaire Kivu 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari kutoka kona mbalimbali, tukiwa mjini Uvira. Mtu mmoja amefariki baada ya kukutwa mwenye kunyongwa ndani ya nyumba mchana kati wa siku ya kwanza wiki tunayo katika manispa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Rahia yakemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Katika mahojiano na Radio Kivu kwenye laini ya simu, naye Bwana Dunia Amisi, mratibu wa muundo huo, ametoa picha ya hali ilivyokuwa.
Makenzere mukomine ya Kalundu, quartier Songo, avenue Mapendano, kuko mwa jeune garçon wa ma 21 quelques années mwenye banakuta maiti yake mnyumba anajinyonga.
Chanzo ya kujinyonga huyo garçon mpaka sasa yajulikana. Lakini selon source batu bamingi kwa sema kama walikuwa wanaikala na benzabo bamingi mnyumba, hatujui sasa mpaka saa hii enquête zingali zinafanyika za mingi sana, enquête zingali zinafanyika parce que le garçon, selon ma information, angali mgeni hapa. Sasa walikuwa wanatoka kule kwa macarrière na wenzake ba jamii ya Kimushi. Sasa walikuwa wanaishi wote mnyumba moya pale, malezondi ziko mingi, mais mpaka saa hii tungali tunaacha serikali kwanza ifanye kazi yake juu gisi wanaweza pata baauteurs walifanya hiyo mauaji na baazimie kupatana na vyombo vya sheria. Implication yetu saa hii tuko tunaangalia gisi tunaweza anza alerte, parce que saa hii tusha alerte kwa wakubwa, balisha kuyafanya maenquêtes hapa na banashaanza kufanya uchunguzi na biko déjà maenquêtes juu bapate baauteurs walifanya hiyo maafa.
Parfois banasema kama maservice zetu zenye ziko spécialisées hazikuwaki zinaaboutir kuma enquête. Est-ce que aussi zile maallégations uko d'accord nazo?
Surtout ça, ile ni kweli. Watu unaona, na sisi mashirika za kiraia tunasemaka vile kama wa autorité wetu wakiwa wanafanya maenquêtes, tuko na makaza hapa Uvira zenye watu walikuwa assassinés, ba grand opérateur économique, par exemple marehemu Richa mwalapigaka masasi hapa Uvira. Mtu mwalikuwa anasaidia Uvira sana, alikuwa anasaidia Uvira mu vitu vya mingi, mais siku alikufaka mpaka sasa dossier yake ilishashindikana, batayanza aye. Ile ni erreur vraiment inakuwa kwa autorité yetu, ndio watu kwanza tunawacorriger kuwaambia kama watu wanafanya kama mtu anakufa wanakuwa wanaacha dossier inaenda vile inalala vile, bwana mtangazaji.
Upande mwingine ameomba kwa raia kuwa na moyo wa kuwa nataja wahalifu kwenye vyombo husika.
Tuko tu tunalomba raia bako wanajua jinsi kuwa na dénoncer macas suspects na kukuwa nazifuatilia, parce tunakuta kama saa hii tuko na problème ba population anataka kudétecter watu mabaya ni wanani. Mtu anaweza kuwa anaikala kwako anafanya miezi na miezi, hautasema kama uko na mtu mubaya, unaacha tu vile, na ile inatuletea shida sana sisi kama mashirika za kiraia kuona gisi watu kuendelea kukufa ovyo, kuendelea kudharaulika ovyo. Alikuwa ni mgeni anatokea ngambo za huko kumainteriere, ili kazi yao ya maoro. Sasa tunaona kama kwao nje ngali nafungana, kwao nje ngali nafungana, ndio bakapiga kapoze hapa hapa Uvira. Sasa mwile ile tu hali yao na wale wenzao, na njoo ile maafa ikatokea. Mpaka sasa programu ya maziko hayajulikana, bwana mtangazaji.
Na huko Kamituga, swala la ongezeko la kamba zenye kuwekwa na wazalendo kwenye maeneo mbalimbali za barabara zinaonekana kuwa unyanyasaji kwa raia, ambako kwa sasa wasafiri wanalazimika kulipa pesa 10,000 za Kongo kwenye kila kiziwizi. Kamituga na Mwenga, mashirika ya kiraia yapiga mayowe kwa serikali kuu ya Kinshasa. Uthibitisho ni wake Wisoba wa Kilongo Fiston, mratibu wa ofisi ya mainspekta husika na haki za binadamu jimboni Kivu ya Kusini, ambaye ametoa mwangaza juu ya swala hilo.
Kuna vikao mbalimbali ambavyo sisi wanamemba wa shirika za raia tunaingia amo ndani, ambavyo inaongelewa kama mabarrière ambazo zimewekwa na wazalendo kuanzia Kadubwe mpaka Luino. Yeye administrator wa territoire ya Mwenga alisema kama hizo mabarrière zipunguzwe zibakie barrière 7, kitu ambacho akiheshimiwe na wazalendo. Kwa siku hizi mabarrière ndani ya territoire ya Mwenga inapita plus ya 45. Na ndani ile kikao administrateur wa territoire alisema kama wakuwe naomba 2000 francs ya kuwasaidia, lakini kunakuwa exaggeration, kuko wenye wako wanalomba 5000, wengine wanalomba 10,000, 15,000 kwa hii population ambayo haina kazi, haina kazi. Kitu ya kuhuzunisha, wengi kati ya wa ndugu yetu wazalendo ni wa ambao tulikuwa tunaishi nao hapa mjini na walitokea mpopulation, wanajua magumu ya population. Population ya territoire ya Mwenga na vile Kamituga inaweza kuwa na 90 95% ya batu wenye biko ba chômeur, habana makazi, habana makazi. Alors ile pesa itatoka wapi? Kwa mtu kuzideplacer inakuwa nguvu.
Utajideplacer hauna franka. Kujideplacer siku hizi tarafani Mwenga na jijini Kamituga inakuwa nguvu kuzideplacer mpaka ukuwe na franka yenye tena nalipe ile mabarrière, tena nalipe ile mabarrière. Hauna 50,000 francs, hauna 100,000 francs, autoke Kamituga kufika Bukavu. Ile yote ni ya kulipa tu mabarrière munjia. Alors population inateseka, population inateseka. Ndiyo wandugu wetu wazalendo wako wanafanya vema kwa kutetea nchi, kwa kutetea nchi.
Mwishowe kiongozi huyo ameongeza kuwa tayari wameandika kibarua kwa serikali kuu ya Kinshasa juu ya swala hilo. Wisoba wa Kilongo Fiston amerejea mara tena.
Na waza tuliandika kibarua hapa, tuliadresse ile barua yetu kwa liwali, na mpaka hivi liwali hayajibu ile barua. Kwa ile barua tuliomba kama gouvernement congolais, gouvernement central na gouvernement ya provincial ya jimbo iangalie gisi ya kusaidia wandugu yetu wazalendo. Kila mtu mwenye anatumika anapasha kuwa na mshahara, anapashwa kuwa na mshahara. Wazalendo wako wanatumika lakini hawana mshahara. Tunaomba ku gouvernement yetu centrale, ku gouvernement yetu centrale ilipe bazalendo. Kwa kulipa wazalendo itakuwa inapunguzia population muzigo, kwa sababu kazi yenye wazalendo wako wanafanya ni kazi ya inchi, ni kazi ya inchi na wanapasha kulipwa na inchi, na sisi population tuko tunalipa taxe. Ile taxe njo contribution yetu yenye tunasaidia nayo inchi yetu. Hatuwezi tena tulipe taxe na sie teke tena tulipe wazalendo, haiwezekani. Gouvernement haiwezi kututesa vile. Ile ni mateso ambayo gouvernement inatuweka amo. Na ya pili, unajua bwana mhariri, kama saa yenye vile ya Bukavu ilikamatiwa, sie bote tuliona kama kulikuwa mabunduki ilikuwa abandonné na ba FARDC pale Bukavu, na ile mabunduki batu walijikamatia azo, na wamingi ambao walijikamatia ile bunduki walijikamatia azo kwa nia mbaya, kwa nia mbaya. Kwa hiyo tunaomba gouvernement central tuna gouvernement provincial en connivence na service national de contrôle des armes baangalie kwa njia ya haraka gisi wanaweza fanya hata kitu nye kidogo nye wanaweza ita wanaweza fanya hata identification au marquage ya ile maarmes yenye zenye ziko incontrôlées.
Na huko Moba imetamatika sasa ndani ya mji wa Kirungu tarafani Moba semina kwa ajili ya kubadilisha lugha la Biblia la Agano la Kale kutoa katika lugha la Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili, na sasa imewekwa katika lugha la Kitabwa huko tarafani Moba. Ripoti ya Isdor Kashule kutoka Moba yaangazia zaidi.
Dini tofauti ya Pentekoste na Garanganza yamekutana pamoja kunako kanisa la Kadafi mjini Kirungu kwa ajili ya kazi ya utathminifu na kubadilisha Biblia la Agano la Kale kutosha kwa lugha la Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili kuweka kwa lugha la Kitabwa. Kazi ya uandishi na utathminifu wa kitabu cha Biblia inayoendelea toka miaka ya 1997 inalenga kuweka kipaumbele lugha la Kitabwa, ila pia kuwapa fursa watu namna gani wanaweza kufunza na kusoma Biblia katika lugha la Kitabwa. Mutumana Kasokota Frederick ambaye ni mfanyakazi wa uandishi na utathminifu wa Biblia katika lugha la Kitabwa na mwalimu kwenye mkutano huo uliodumu siku 7 amesema kwenye vyombo vya habari. Katika mwito wake ametaka ushikamanifu kwa kazi hiyo.
Sisi tunaandika kutoka kwa Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza na alafu tunaweka katika kitabu kama jinsi unavyoona kitabu hiki. Tayari tulianza kazi hii tangu mwaka wa 1997. Halafu tayari Mungu ametujalia tumeshapata Agano Jipya hii ambayo ina kichwa cha neno kinasema Kevo Kakwaleza Kipingo kya Lenu. Ni hivi sasa tunaendelea kuandika sasa Agano la Kale. Ni lugha ambayo inakuwa na miaka mingi. Mungu mwenyewe aliandaa kuwe lugha ya Kitabwa. Na ni hapo si tunaona kwa miaka mingi tuliishi bila kuwa na Biblia. Na ndipo tunaona vizuri zaidi na sisi tuipate Biblia ili watu walisikie neno la Mungu katika lugha yao, wakijua kwamba Mungu anaitwa nani? Anaitwa Leza, na kila kitu wakisikie katika lugha yao, yaani Mungu aseme na wao katika lugha yao, kuanzia hapa na dunia mzima.
Wajitahidi kuona uthamani wa lugha yao ya Kitabwa na kuona uthamani wa Biblia ambayo itayotoka. Wajitahidi kujizoesha kusoma, sababu Biblia inajaa maneno yote. Biblia inatufundisha namna gani kuishi. Biblia inatufundisha namna gani mtu anaweza kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo tunaomba kwa serikali iangalie jambo hili, hasa kwa upekee serikali yetu ya tarafa hii ya Moba, watupie kwa mawazo na waangalie hao watu, wawashughulikie na kuwachunga na kuwahimiza na kuwatia nguvu ili waendelee kufanya kazi hii, tufikie mwisho nasi tuwe na Biblia katika lugha yetu.
Na wawakilishi na wahudhuriaji kwa kazi hiyo wameelezea maoni yao kuhusiana na lugha la Kitabwa.
Naipokea vizuri sana sababu napenda lugha yangu, niisome mu lugha yangu maneno ya kusikilika.
Hatupendi tupoteze sana lugha. Wakati tunakuta mot difficile, neno iko nzito sana, tunasema hisi tusiipoteze. Wale wasiolisikia watakalisikia, na wale watoto wenye kuzaliwa sasa, wale wenye kukua sasa. Kwa sababu ya nini? Ndio maana hatupendi tupoteze sana lugha yetu.
Kitabwa ni lugha miongoni mwa lugha kati ya 200 na 400 nyumbani, mbali na lugha nne rasmi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lugha la Kitabwa inafunzwa kusomwa na kuzungumziwa na watu zaidi wa kabila la Watabwa ndani mwa tarafa ya Moba, Kalemie na Pweto, kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikiripoti kutoka Moba, Isidori Kashule, Radio Kivu.
Kwenye habari ya kitaifa na ile ya kimataifa ni kwamba rais wa Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki William Ruto amesema kuwa juhudi za SADC na EAC zinafaa kutatua mzozo ulioko mashariki mwa DRC na pia mchakato wa jumuiya hizo hauendani kabisa na ule wa Washington na Doha. Mengi zaidi na Safari Alimasi akishirikiana na Izake Mulucha Ashibe.
Naam. William Ruto, rais wa Kenya na mwenyekiti katika ofisi ya Jumuiya ya Kitaifa ya Afrika Mashariki, alithibitisha uamuzi wa bara la Afrika ya Mashariki kuhakikisha na kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho wa mkutano walioshirikiana kusimamia na mwenzake wa Jamii ya Nchi za Afrika Kusini SADC, William Ruto alihakikisha kwamba mbinu ya SADC EAC haina lengo la kushindana na mkataba wa Washington wala azimio la kanuni za Doha.
Safari Alimasi Dilwe, na hapa namnukuu Rais Ruto alivyosema, mchakato wa amani uliratibiwa vizuri unaoongozwa na Afrika ndiyo njia bora zaidi ya kutuliza mzozo na kurejesha utulivu wa kudumu katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya Afrika, Jamii ya Maendeleo ya Afrika Kusini na Jamii ya Afrika Mashariki imeunganishwa katika uamuzi wao wa kuhakikisha na kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Mchakato huu hauendani na mipango mingine kama ile ya Doha na Washington. Kwa kweli, maendeleo yaliyofanywa kupitia mpango huu wa Kiafrika sasa unatoa mfumo madhubuti wa kuunganisha makubaliano ya Washington na makubaliano ya Qatar na njia ya umoja, aliandika William Ruto kwenye akaunti yake ya X mwishoni mwa mkutano wa SADC EAC. Na mwisho wa mkutano huu, hatua kadhaa zilichukuliwa ili kuwa sambamba na pamoja kwa amani iliyoanzishwa kufuatia mipango ya kidiplomasia katika ngazi ya kimataifa.
Lakini pia Isaac Mulucha, tukiachana na hayo, kuna taarifa zingine ambazo Wizara ya Elimu ya Kitaifa nchini DRC imeanza tayari kuchapisha matokeo ya kwanza ya toleo la 58 la mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha 4, kisha mitihani hiyo kufanyika kwa muda wa siku 4. Matokeo yaliyochapishwa ni ya majimbo ya kielimu yafuatayo: jimbo la Kasai Oriental ya kwanza, Haut-Katanga ya kwanza na Kinshasa Montaba ya pili.
Ndiyo, Safari Alimasi, kulingana na taarifa rasmi ya waandishi wa habari, kiwango cha waliofaulu kilichorekodiwa kwa majimbo haya matatu ni asilimia 72. Hiyo ni ishara tosha ya kujitolea kwa wanafunzi, walimu na watendaji wote katika mfumo wa elimu wa kitaifa.
Na mwishowe, kamati ya usimamizi wa mitihani ilisifu ubora wa muundo wa mitihani, haswa mchakato wa usahishaji ulioandaliwa katika hatua kadhaa na kuhakikisha uadilifu, ufuatiliaji na kutolewa kwa matokeo. Ni hapo ndipo tumeweka nukta kwenye habari za kitaifa na kimataifa.
Asante sana Safari Alimasi na Izake Mulucha Ashibe kwa habari hiyo ya kitaifa na kimataifa. Ni kupitia hayo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Izake Mulucha Ashibe. Shukrani kwa wenzangu wote ambao tumeambatana kwenye meza ya uhariri, akiwemo mchumbe wa mkulima na Fatma Omari Makelele, Ozile Sudi wa Sudi Valente na pia Nikodem Kashindi Lebo Samarite, nikiwahaga nikiwatakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.